Na zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka shule za kutwa katika eneo bunge la Limuru wamenufaika na zaidi ya fedha ya shilingi milioni 22 za basari kwa ufadhili wa elimu. Ufadhili huu unajiri wakati wazazi wengi wanalalamikia kulemewa na gharama ya masomo ya sekondari, huku wengine wakiitaka serikali kutimiza ahadi ya elimu ya bure. Mwanahabari wetu Kimaku Chege na kina cha taarifa hiyo.
Baadhi ya wazazi katika eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wamekata tamaa huku wakisema hawana uwezo wa kumudu karo ya shule za sekondari, wakiomba serikali kuingilia kati.
Tunashindwa kulipa wakati tunalipa hizo pesa mingi, lakini wakati tunashikiliwa na wabunge. Kwanza mimi ninakuanga na mtoto university, wakati tunalipiwa kidogo, hizi zingine tunajisukuma.
Akisikia kilio hicho, mbunge wa Limuru John Kiragu Chege kupitia hazina ya kitaifa eneo bunge hilo ametoa basari za masomo za shilingi milioni 22 ili kusaidia wanafunzi wa shule za kutwa kuendelea na masomo.
Saa hii tunapeana ya day schools na ile ingine ya boarding tutaleta, lakini ujumbe mzuri ndio msisahau hii siku hii. Wacha hii 5,000 mnaongea mtapata eh? Eh? Wacha hiyo 5,000 mlikuwa naongea, hata mimi naweza kuongeza moja ifike 6.
Thikĩrĩria, thikĩrĩria, thikĩrĩria rĩu.
Basari hizi ni afueni kwa wengi, lakini wazazi bado wanangoja kuona iwapo serikali itatimiza ahadi ya elimu ya bure.
Tunamwomba tu sana atimize zile ahadi alisema ataangalia na atatimiza ahadi ya watoto wa shule, atawaangalia mpaka junior secondary. Alisema watalipiwa kila kitu, hatuoni. Secondary nayo imetufinya sana. Tunaomba aangalie wazazi sana.
Tunamuomba venye alituahidi masomo iwe ya bure, tuwe tunalipa pesa kidogo, akitupeleka hivyo anatupeleka vizuri.
Kimaku Chege nikiripotia runinga ya